Wawili ambao mimi nawatafuta. Mmoja amevaa bladi jekundu, mwingine amevaa bladi rangi ya udongo na beneji amejifunga hapa. Vipi, umenionea huyo mtu?
Okay, sawa. Kama umepanga kuniangamiza, we niangamize, lakini kumbuka haitosaidia chochote kile.
Nikizipata tulipanga tutoroke wote kambini na kuomba usimuue huyu blaza wangu.
Mdogo wangu, kila unaomuona kwenye uwanja wa vita ni adui yako.
Mkuu, tumetembea umbali mrefu sana tena bila mafanikio, na pia kila tunapozidi kutoa unyayo wetu na maadui wanakanyaga hapo hapo.
Sikia, nakuamini sana kwenye kazi zangu, lakini naona unataka kuniangusha. Nilikupa majukumu makubwa sana, lakini naona unaniletea utoto sana, tena utoto zaidi mwingi sana.
Hapana mkuu, nafanya kazi kwa uadilifu mkubwa, nafanya kazi vizuri sana, lakini ninaona maadui wametuzidi mbinu.
Nani kati yenu anapenda kuishi? Kwa sababu mmekuwa wazembe wengi sana. Sasa basi, inabidi nipunguze mmoja mmoja. Nani yupo tayari kuungana na mimi?
Wote mkuu, tupo tayari.
Wote mkuu, nipo tayari. Usiniue mkuu, usiniue.
Hii ni vita ya nini?
Hii ni vita ya kisasi.
Kama ni vita ya kisasi, kwa maana hiyo hakuna kuchoka. Wewe ni mtoto wa kiume, kaza buti. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, huu msitu ni mnene sana. Hivyo basi Mungu atatusaidia, tutatoka tu.
Tuko pamoja kaka.
Nyinyi akina nani mnaokuja ndani kwangu bila kuomba ruhusa yangu?
Kutokana na ramani nilivyokaisoma, inaonyesha kwamba tukifuatisha barabara kaskazini, basi tutaiona barabara kubwa. Barabara hiyo inatumika kupita magari kwa niaba ya kusafirisha mizigo ya kupeleka machimboni. Sijui umenielewa mdogo wangu?
Ndio, nimekuelewa.
Sasa tufanye tuondoke, maana hatuna muda sasa hivi ni saa 2 kasoro hii. Tuondoke.
Chini ya ulinzi. Ukijichanganya tu kutikisika na kumwaga ubongo.
Nikizipata naomba usimuue, huyo ni blaza wangu. Kumbuka tulikotoka nikizipata. Tumetokea mbali sana.
Mdogo wangu, kila unaomuona kwenye uwanja wa vita ni adui yako.
Nikizipata tulipanga tutoroke wote kambini na kuomba usimuue huyu blaza wangu.
Sawa unayoongea. Ila kwa nini uliniacha peke yangu kambini na ukatoroka peke yako?
Okay, sawa. Kama umepanga kuniangamiza, wewe niangamize, lakini kumbuka haitosaidia chochote kile.
Kivyovyote vile nisingeweza kukuacha peke yako rafiki yangu, na kuomba shusha silaha chini.
Haya, niambieni mna mpango gani? Amana Mr. Kalanei anawatafuta kwa udi na uvumba.
Sisi sasa hivi mpango wetu tuipate main road.
Hivi kwa akili yenu mnadhania kuipata main road ni rahisi sana? Vijana kwa Mr. Kalanei wanazidi kupotea, na kinachoniumiza sana, anawapoteza kwa mkono wake.
Ina maana Mr. Kalanei anawaua vijana wake kwa mkono wake?
Yeah.
Kibonye, hatuna muda wa kupoteza. Naomba tuendelee na safari.
Sawa.
Mimi naitwa Mr. Kalanei.
Ndiyo, shida yako nini?
Ndiyo. Kuna watu wawili ambao mimi nawatafuta. Mmoja amevaa bladi jekundu, mwingine amevaa bladi rangi ya udongo na bendeji amejifunga hapa. Vipi, umenionea huyo mtu?
Hapana, sijamuona wowote zaidi yenu.
Mzee, unaongopea eh? Hebu sema ukweli. Umenionea vijana?
Hapana, sijamuona wowote yule. Mbona mtaki kunielewa?
Ah, mzee, mzee mbishe. Sema ukweli.
Kama unataka uniue, unanionea tu, sijamuona yoyote yule.
Mr. Kalanei, huyu kama utakuwa utamshuti, utakuwa unamuonea tu.
Naam.
Maana naona kojo linaanza kuchuruzika hapo chini. Kwa hiyo tumuache tuondoke.
Sawa. Namwacha.
Hebu subiri. Kwa mbele pale naona ni nyumba ile.
Ndio.
Hebu tuende tukaangalia kama kuna mtu, basi tuombe msaada. Tumezunguka sana.
Sawa.
Hebu tuende. Mzee, habari yako?
Salama tu, sijui.
Sisi wazima tu mzee, lakini sio sana. Hapa tulipo tuna matatizo makubwa sana mimi na ndugu zangu. Kuna mtu mmoja anaitwa Mr. Kalanei. Anatutafuta sana na tumekimbia tujapata msaada aina yoyote. Kukuona wewe tunashukuru Mungu, huenda ukatusaidia chochote kitu, maana tuna njaa, hatujala wa asubuhi mzee.
Huyo mtu hapa ametoka sio muda mrefu.
Kwa hiyo mzee, tunaomba utusaidie mzee.
Mmoja aingie ndani hapo achukue maji ya kunywa, afu mwingine angoe matunda apai, lakini afu mtaanza kufanya safari.
Mzee wangu, tutashukuru sana. Tutashukuru kabisa.
Sasa basi fanya mpango wa kisu babu.
Komea hapa, njia ndiyo hii.
Mzee, kwanza tuseme sisi tunashukuru kwanza, na pia Mungu azidi kukuongezea pale ulipotoa. Shukrani sana.
Sio na shaka kijana wangu.
Asante sana mzee, tunashukuru.
Hali njema. Sahau, huu msitu ni mnene, hayupo aliwahi kutoka. Narudia tena, aliwahi kutoka hayupo, maanake huu msitu ni mnene, kuna wanyama wakali.
Basi shukrani sana mzee wangu.
Tunashukuru.
Asante.
Pia mzee.
Asante, asante.
Kila la heri.
Asante sana.
Tunakuja kwa kishindo na kipaji hakitobeki.
Ndunya Gang.
Tunakuja kwa kishindo na kipaji hakitobeki.
Ndunya Gang.
Tunakuja kwa kishindo na kipaji hakitobeki.